Refresh.
Anyways, tuachane na story hiyo, acha tuje sasa kwa upande wa walimwengu kitani tusikilize wana nini cha kuzungumza. So recent, moja kati ya vitu ambavyo vilitrend sana na kumake headline this weekend ni kuhusiana na habari ya Simba na Yanga. Mambo yamekuwa ni mengi sana. By the way, Simba oye. Alright, sasa moja kati ya habari kubwa ilikuwa ni kuhusiana na CEO wa Simba pamoja na msemaji mkuu wa Simba ambaye ni Haji Manara kwenda back and forth. Na inasemekana kuna sauti ambazo zilivuja kidogo mitandaoni. I'm pretty much sure wengi wetu tulipata nafasi ya kuzisikia, na sauti hii inasemekana ni kwamba ni sauti ya msemaji mkuu wa Simba ambaye ni Haji Manara, na akiwa anazungumzia malalamiko yake juu ya Simba Sports Club na vitu kama hivyo. Lakini kitaani sasa tumeamua tuzungumze na walimwengu waelezee situation hii. Kutokana na situation kama hii, wao wanazungumziaje masuala haya ya sauti kuvuja? Mtu unatuma voice note yako kwa moyo tu jamani, mambo ya kuvua na nguo tena unashangaa mambo yanakuja yanavuja tena, kwa sababu hii sio tukio la kwanza. Kuna vitu vingi sana vimekuwa vikitokea kama hivi, similar to this. Kwa hivyo hebu tusikilize walimwengu wana nini la kuzungumza.
Sababu Haji Manara mwenyewe alishasema kabisa kuwa yeye ni mshahara wake anaolipwa ni 700,000. Ni hela mdogo na hajaingia mkataba, si ndio? Ile alikuwa anapewa hela za magumashi.
Siwezi kufahamu kiundani zaidi kwa sababu ni maneno yao wenyewe jinsi ya CEO, ni CEO, CEO. Ehe. Basi yani ni jukumu lao wenyewe. Kwa hiyo siwezi kujua alivyoanzia au vipi, maana kuna maneno mengi yamepitika mule. Mpaka anafikia hatua ya kulia, ni maneno mengi yamepitika.
Sasa hela za magumashi yale mambo hayataki kwa tajiri wake. Kwa ndio maana Haji Manara kaamua nini kuyasanua live kila mtu ajue.
Maana ujue ni msemaji wa Simba. Afu Manara anaita comedy, sio kweli.
Kwa hiyo Haji Manara pale kaamua kabisa kuachia mzigo wao. Isije kwa hiyo ikatokea kule akasema Haji Manara eti kwa sababu siku yetu tulimkuta eti yuko Posta, sijui yuko na GSM, mara wanapiga lunch namna gani, ikawa mipango, kajitoa. Kajiweka pembeni kwa kitachotokea kule ni wao wenyewe, yeye hayumo.
Refresh.